Naam, mpenzi mtazamaji, karibu kipindi kikiwa ni Jukwaa la Afya Yako. Ni kipindi ambacho tunakuwa ama tutakuwa tukiangazia maradhi mbalimbali na tukisaidiwa na wataalam wa matibabu mbalimbali. Ndani ya studio siku ya leo, mpenzi mtazamaji, niko na daktari. Daktari wetu aliyetutembelea ni Daktari Sharon kutoka Port Reitz. Nafikiri nitampatia muda apate kujitambulisha zaidi, lakini kabla hatujaanza, mpenzi mtazamaji, karibu sana na kusihi uandamane nami hadi tamati. Mimi ni wako Judy Ngongodi Kiongo, karibu kwa kipindi cha Jukwaa la Afya Yako. Karibu daktari.
Kwa majina naitwa Sharon Masika Ngala. Mimi ni mhudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa. Nimefanya hospitali mbalimbali, ikiwa hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, na kwa sasa hii niko Port Reitz, na kazi yangu hasa ni wale wanaitwa daktari nusu kaputi. Maana wengine wanatuita daktari nusu kaputi, wengine wanatuita daktari wa kulaza, wengine wanatuita daktari wa ganzi, na wengine wanatuita daktari wa kufisha. So yeyote yule, lakini yote tisa, kazi yangu muhimu ni kufanya mgonjwa asisikie maumivu wakati anafanyiwa upasuaji.
Asante sana, shukran sana. Haya, niulize, kuna jina hapo limenifurahisha, mnaitwa Daktari Kaput. We, nalisikia leo hilo jina.
Yes.
Moja kwa moja daktari, katika swala letu la leo, hebu nimesikia ukisema kwamba kazi yako kuu ni kufanya mgonjwa asisikie uchungu wakati anafanyiwa upasuaji. Kwa hivyo ina maana kuwa wewe uko upande wa upasuaji peke yake, haufanyi kazi nyingine tena?
Ndiyo. Kazi kuu kabisa ni upande wa upasuaji, lakini pia tuna kazi katika chumba cha watu mahututi.
Naam.
Kazi yetu kubwa pale ni kufanya mgonjwa ili aweze kupumua vizuri, kumweka katika vifaa ama kusaidia mgonjwa kupumua vizuri na kufanya aweze kuendelea na maisha yake, kumpatia oxygen, kumpatia hewa safi, kumweka katika zile vifaa vya wale wagonjwa mahututi. Hiyo ni kazi yetu, na pia kuendeleza kumwangalia kupitia, maana tukiwa pale kwa chumba mahututi kuna madaktari kila aina wenye huwa wanaenda pale.
Naam.
Kuna madaktari wale physicians huwa wanaenda pale. Kuna madaktari ni surgeons, ni gynecologists, wale wa madaktari wa wanawake, madaktari wa upasuaji, na sisi pia kila daktari yuko na kazi yake pale kwa chumba cha watu mahututi.
Naam.
Kwa hivyo pia sisi kazi yetu iko pale ya kwenda kuangalia kuwa mgonjwa wetu anaweza kupumua vizuri na hali yake iko sawa pia. Ndiyo.
Kwa hivyo nafikiri hiyo ndo kwa kimombo mnaita anesthesia, ama kama nimekosea tafadhali nirekebishe.
Aha, kwa kimombo sisi tunaitwa anesthetist.
Aha, aha, right.
Yes.
Jamani mtazamaji, unajua si mambo yangu haya, kwa hivyo ukisikia jina nakosea kosea, tafadhali daktari kaa tayari upate kunisaidia. Anyway, tukisonga mbele daktari, haswa hebu jaribu labda kuambia mtazamaji, tuseme uko na mgonjwa pale, labda ni mama amekuja kujifungua, tuelezee kwa ufupi tu kazi yako inaanzia wapi na inamalizikia wapi?
Ndiyo. Kazi yangu huanzia mwanzo kumtayarisha mgonjwa kabla hajapelekwa katika chumba cha upasuaji. Unaenda mwanzo wodini, unaangalia mgonjwa, unamtayarisha, ujue hali zake ziko sawa, vipimo vyake viko sawa, umwelezee vile vitakavyofanyika kule katika chumba cha upasuaji, aelewe vizuri na yeye akubali kufanyiwa. Mutaandikishana kuwa yeye amekubali kufanyiwa upasuaji na kupewa madawa yenye ambayo atamfanya asisikie uchungu, na mimi nitakubali kuwa nitampatia hayo madawa. So kuna mahali mimi na yeye, ili kisheria lazima tuwe tutaeka sahihi kuwa yeye, mimi ni mhudumu na yeye anakubali.
Naam.
Sasa hapo tunaanzia kule kwa ward.
Naam.
Then sasa tutamleta kwenye chumba cha upasuaji chenye ambacho sasa tutaanza kumtayarisha, tujue Pale ndani mashini zetu ziko sawa. Maana akifika pale sisi huwa tunachukua wadhifa wa maisha yake.
Naam.
Tuangalie anapumua sawa, damu inatembea vizuri, tujue tutamwongezea dawa gani, tutampatia maji kiasi gani, iwapo ana uhitaji wa damu. Yote hayo lazima tutayarishe kabla hajafanyiwa upasuaji.
Kwa hivyo ina maana pale mkiwa katika chumba hicho cha upasuaji kila mtu ako na vifaa vyake.
Kila mtu pale ako na kazi yake tofauti. Tunaanzia wale watu wenye ambao wanatusaidia ili kile chumba kiwe ni kisafi na kufanya zile mashini zetu ziwe ziko sawa.
Naam.
Kwa hivyo kila mtu pale yuko na kazi yake. Kuna wale manesi ambao kazi yao ni kutayarisha vile vifaa vyenye vitatumiwa na daktari wa upasuaji na kutayarisha kila kitu chenye daktari atatumia.
Naam, naam.
Alafu ukija upande wetu pia sisi tuna wasaidizi wetu wenye wanatusaidia kufanya yale maandalizi pale, vile vifaa vyetu, kila kitu, madawa, kila kitu kiko na kiwe kiko sawa. Alafu na sisi wenyewe sasa madaktari nusu kaputi tuko pale kufanya hiyo kazi. Sasa katika kabla operesheni ianze, kuna maandalizi mengi yenye ambayo ni yafanywe.
Naam.
Kwa hivyo kila mtu ana kitengo chake, anafanya kitengo chake, alafu sasa ndio tuweze kuwa tayari kumhudumia yule mgonjwa.
Naam.
Ndio.
Haya, tukienda kwa swali lingine daktari. Je, kuna aina tofauti tofauti labda za hiyo kazi yenu?
Kuna aina tofauti. Kuna aidha mgonjwa alale kabisa, alale kabisa, tumpatie dawa za kulala, alafu afanyiwe upasuaji, hatajielewa, hatasikia uchungu, afanyiwe kila kitu.
Naam. Naam.
Alafu akishamaliziwa ndio sasa tunampatia dawa za kumrudishia fahamu zake. Alafu kuna aina ya pili ya kuwa halali, tunampatia aidha sindano za ganzi kwa kama tuseme tunataka kumfanyia upasuaji kwenye hichi kidole, tunaweza kufisha hichi kidole ganzi tu peke yake, na huku kwingine kote yuko sawa.
Naam. Naam.
Ama kuna ile nyingine yenye huwa watu wamezoea kuita sindano ya nusu ama sindano ya ganzi.
Aha. Aha. Naam.
Unamfisha ganzi kuanzia tumbo kuja huku chini, ambao sasa hiyo ni inafanywa kwa upasuaji ule unaanzia kuanzia kitovu kuja huku chini kwenye miguu. Sasa kuna hiyo sasa ataweza kupewa dawa, alafu hatasikia uchungu wakati daktari anafanya na hatalala.
Na hata lala.
Ndio. Kwa hivyo ziko hizo aina tatu.
Aha, na sasa aha. Na kati ya hizo tatu wewe kama daktari ni gani nzuri?
Zote ni nzuri, zina katika kila aina kuna operation fulani zenye ambazo hizi zinafanywa na hii hauwezi kufanya na nyingine.
Aha. Naam.
Tuseme kama tunataka kufanya operesheni ya tumbo. Tumbo pengine tu umekuwa na uvimbe ndani ya tumbo pengine, ama pengine matumbo yako yamefungana, chakula hakiwezi pita vizuri, kiweze kutoka.
Naam.
Sasa pale hauwezi patia mtu ile dawa ya nusu.
Naam.
Sasa hapo inabidi mtu alale. Ama operesheni zenye ambazo zinatoka kwenye kifua kuja juu, hizo huwezi patia mtu dawa ya nusu, lazima mtu alale.
Juu.
Sasa akishalala ndio sasa unaweza kumfanyia huo upasuaji.
Naam. Aha.
Alafu kuna hii ya nusu sasa. Hii ya nusu nayo uzuri wake ni kuwa ukiwa umefanyiwa kuanzia kitovu kuja chini, sasa wewe utapewa dawa kwenye uti wa mgongo, alafu sasa ndio utakufa ganzi kuanzia kitovu kuja chini. Sasa operesheni zile zenye ambazo ziko chini ya kitovu zinaweza kufanywa kwa urahisi bila kulala.
Aha.
Ndio.
Na sasa ukizungumzia dawa, hizo dawa mnazipatia vipi? Ni sindano ama ni mtu anapatiwa meze ama ziko tofauti tofauti labda?
Dawa ziko tofauti tofauti. Kuna zile zenye ambazo tunakuwekea kwenye pua na mdomo, unavuta, unazivuta.
Oh, kama vile ile mtu anawekewa oxygen.
Ehe, kama hiyo oxygen sasa tunakuwekea, unavuta, inaingia kwenye mapafu, alafu inachanganyana, inaingia kwa mwili na damu.
Aha. Naam.
Sasa ndio unapoteza fahamu. Na kuna zile zingine huwa tunaweka kwenye sindano, ile sindano tunakuwekea kwenye mkono, alafu sasa ndio kuna dawa tunakuingizia.
Naam.
Alafu sasa kuna dawa zingine tuseme kama tunataka kufisha kidole ganzi, tunadunga tu dawa kwenye hichi kidole, alafu ile mishipa sasa yenye ambayo iko kwenye hichi kidole inakufa ganzi, alafu unaweza kufanyia operesheni. Ama sasa hiyo ya kwa uti wa mgongo sasa yenye ambayo sasa tunaweka dawa kwenye uti wa mgongo, alafu ndio sasa inaweza kufa ganzi. So dawa ziko tofauti tofauti.
Aha. Ah, manake nimekuuliza hivyo kwa sababu unajua mtaani kuna mambo mengi. Nimesikia pale wamama wakisema unajua hii sindano hii ya uti wa mgongo, watu wanasema hii sindano ni mbaya kwa sababu mtu ukidunga ukishamaliza kujifungua basi maisha yako yote utakuwa unaumwa na mgongo. Sasa sijui kama hiyo dhana ni ya ukweli ama ni mambo tu ya mtaani.
Kwa sasa mambo yanaenda yakibadilika.
Naam.
Teknolojia inaenda ikibadilika kila uchao. Kitambo kidogo, wakati hiyo sindano ilivyokuwa inaingia, zile sindano zenye ambazo zilikuwa zinatumika kuingiza hiyo dawa kupitia pale kwa uti wa mgongo zilikuwa ni kubwa, zilikuwa ni gauge 18, gauge 22, hizo ni sindano kubwa sana.
Naam. Naam.
Sasa wakati unapodungwa ile sindano inatoboa mahali pakubwa kwenye pale kwa uti wa mgongo, ambapo sasa yale maji yenye huwa yanatembea kwenye ule uti wa mgongo ndani yanapata nafasi ya kumwagika, yanamwagika kwa muda mrefu kabla yaache.
Naam. Aha.
Na yakimwagika yale maji huwa yana athari zake. Athari ya kwanza huwa ni kichwa kinaanza kuuma.
Naam.
Athari ya pili, wengine wanapata mgongo na kwa sababu ile shimo lenye ambalo linaachwa pale ni kubwa, wengine wanapata wanaumwa na mgongo. Lakini sasa vile mambo yanaendelea yakibadilika, vile tunaendelea, mambo yanabadilika.
Naam.
So teknolojia nayo watu watafiti wakatafuta ni nini hasa kinasababisha hii. Ndio sasa sindano ndogo ndogo nyembamba sana zikaanza kuletwa. Kwa hivyo ni nadra sana kupata watu wanaumwa na kichwa siku hizi, kwa sababu zile sindano zenye ambazo zinatumika ni nyembamba sana.
Naam. Ni nyembamba.
Kwa hivyo hakuna uwezekano wa kuwa yale maji yatamwagika mengi, wala kuwa pengine baada ya kuwa umefanyiwa upasuaji maji yaendelee kumwagika, kwa sababu ile tundu yenye ambayo inatobolewa ni ndogo sana.
Naam.
Kwa hivyo hayo yalikuwa ni ya kitambo ya kuumwa na kichwa sana, na ni kwa sababu ya zile sindano, ama yule daktari wakati anapokuwekea akiwa hana ile uzoefu wake sana, amwage maji mengi, ndio sasa unaanza kusikia kuumwa na kichwa.
Aha. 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 Naam. Naam, naam.
Lakini hilo ni jambo la kuwa tunaweza kulitatua pengine kwa bahati mbaya, kwa sababu ukipewa dawa, vile unavyopewa dawa wewe na mimi ni tofauti.
Naam.
Ukipewa dawa wewe utareact tofauti, ile dawa ita react tofauti na wewe, na mimi itanireactia tofauti.
Naam. Na mimi, ehe.
Kwa hivyo ikitokea hali ya kuwa umeanza kupata hayo matatizo baada ya kudungwa hiyo sindano, kuna vile huwa tunakutibu na maisha yanarudi sawa sawa.
Yes, yes. Naam. Aha.
So ile dhana ya kuwa hiyo sindano ni mbaya, nataka kuiondoa leo.
Ni mbaya, ehe.
Hiyo ni sindano yenye huwa iko na uhakika kwa safety.
Ehe. Naam.
Safety iko sawa kabisa, kwa sababu wewe unabaki una control, yani wewe hakuna mtu ana control maisha yako, ni wewe ndo una control, una control vile moyo wako unapiga, una control vile wewe unapumua.
Naam.
Kwa hivyo ile ina uzuri wake, lakini si kama hii nyingine ya kuwa ulale. Ukilala mashini ndio sasa sisi tunang'ang'ana na mashini kufanya upumue vizuri, oxygen iingie vile inatakikana sawa.
Ni mashine hiyo sasa ndo inafanya hiyo kazi.
Sasa mashini inafanya hiyo kazi, lakini hii nyingine ni wewe mwenyewe, kwa sababu kuanzia kitovu kuja juu huwa uko hujafishwa ganzi, uko sawa sawa.
Aha. Naam. Aha.
Kwa hivyo kujicontrol, unajicontrol mwenyewe.
Naam. Aha.
Yes.
Sasa tukibaki hapo hapo kwa madhara ya hizo dawa, labda kuna madhara mengine ambayo labda dawa hizi zinaleta labda?
Madhara yenye ambayo sana sana mwanzo kama hii ya nusu yenye ambayo tunapata sana ni hiyo kuumwa na kichwa, na wengine wanasema kuumwa na mgongo, yenye ambayo siku hizi yanaenda yakipungua kwa sababu ya teknolojia vile inaendelea ikibadilika kila uchao.
Naam. Naam. Ikibadilika. Yeah.
Kwa hivyo hayo ni mambo yenye ambayo tunaweza kuyapata. Kuna wengine inategemea na madawa pia, unajua dawa zimetengezwa na mwanadamu.
Naam. Ndiyo.
Mara nyingine ile dawa akiwa ameshadungwa inaweza ikambadilikia kwenye mwili wake, akawa pengine atapata ile ganzi itakuwa kutoka, inaweza chukua muda mrefu sana. Anaweza kana pengine anaweza kuwa anaweza kutembea ndio maana ukishawekwa ile sindano huwa inakufanya unakufa ganzi kabisa, huwezi hata kutembea.
Naam.
Lakini sasa inaisha polepole pole, katika masaa 3 ni iwe imeisha.
Naam. Imeisha.
Lakini sasa kuna wengine ile dawa inaweza mgeukia vibaya kwenye mwili, alafu ikachukua muda mrefu zaidi kuisha, ama hata wengine akakaa katika maisha yake yote anasikia tu kuna ganzi ganzi tu kwenye miguu yake. Hayo ni mambo huwa yanatokea. Kwa hivyo kabla upatiane mgonjwa hiyo dawa, unamwelezea kile anachotarajia kupata, pengine kwa bahati mbaya, lakini kwa wakati wote ule daktari huwa anajaribu kujitahidi ili mgonjwa wake aweze kuwa atamfanyia vizuri na awe hatapata madhara yoyote.
Aha. Naam. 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 Aha.
Ndio.
Kwa hivyo yote inategemea na vile mtu alivyo, maanake tuko tofauti vile umesema.
Ehe, tuko tofauti tofauti.
Aha.
Alafu upande huu wa dawa ya kulala nayo inategemea sasa, tuseme kwa mfano umefanyiwa upasuaji wa kuzaa, cesarean section, umeenda kujifungua, hali yako pengine imebidi ufanyiwe upasuaji ili kutoa mtoto.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ukifanyiwa upasuaji ule, ukipewa ile dawa mwanzo, kwa sababu ni lazima upewe ile dawa ndio sasa daktari wa upasuaji waje wakufanyia upasuaji.
Naam.
Sasa wakati umepewa ile dawa, yule mtoto naye anakunywa ile dawa, japo haitaingia nyingi sana, lakini yule mtoto pia atakunywa ile dawa. Sasa akinywa ile dawa akiwa ametoka nje, atatoka akiwa amelalalala, atakuwa hana ile fahamu kamili kwa dakika kiasi kidogo.
Naam.
Sasa umwekee hewa safi, yani oxygen, ndio sasa ile dawa itoke, ndio aweze kutoka. Sasa kama kwa upasuaji wa mtoto wa kuzalisha, huwa hatupendelei sana hiyo ya kuwa mtu alale kwa sababu ya hivyo.
Kwa
Alafu pia wakati umemaliziwa upasuaji huwa inachukua muda mrefu, tuseme wengine huenda hata masaa 3, wengine huenda mpaka 6 ndio apate ile fahamu yake kabisa kamili, aweze kujitambua yuko wapi na ni nini kinaendelea.
Fahamu.
So huwa inachukua muda mrefu sana. Alafu pia ukilinganisha zote mbili, kiupande wa cost, unapata hii ya kulala unatumia madawa mengi, kwa hivyo itakuwa ghali zaidi kuliko hii ya nusu.
Oh. Naam. Aha. Ya nusu, naam.
Hii ya nusu kuna madawa tu kidogo yenye ambayo utatumia, yenye ambayo utampatia yule mgonjwa mwanzo, hiyo ya kufia ganzi na ya kumfanya asipate uchungu baada ya upasuaji na kumzuia pengine kutapika.
Aha.
Hiyo ni madawa tu kidogo, lakini haya ya kulala mwanzo ya kumfanya alale, pili ya kumfanya awe atalegea, ndio uweze kuweka ile pipe ya kuwa utaiweka kwa ile mashine yenye itampumulia, itamfanya apumue.
Kulala. Aha.
Kwa hivyo kuna madawa, alafu baadaye ukishamweka hiyo pipe kuna madawa ya kumfanya endelee kulala, kuna madawa ya kuendelea kumfanya alegee zaidi, madawa ya uchungu ni mengi, madawa ya kumrudisha fahamu pia nayo ni mengi.
Aha.
So ukiangalia yale madawa yenye ambayo utatumia upande huu mwingine ni mengi kuliko huu mwingine.
Aha. Ni mengi.
Kwa hivyo pia kila dawa huwa ina madhara yake.
Madhara yake, naam.
Kwa hivyo madhara ya upande wa kulala huwezi yasema ni ya dawa hii moja peke yake, lakini huu upande huu maana umetumia dawa nyingi, na upande mwingine unaweza ukashikwa ukasema nimetumia dawa hii, kwa hivyo hii inaweza kuwa imenipatia madhara.
Ehe, maanake umetumia naam, naam. Ehe. Naam. Ehe. Eh, aha.
Ndio.
Haya, Naam, mpenzi mtazamaji, kipindi kilicho hewani ni kipindi cha Jukwaa la Afya Yako. Nafikiri tutachukua pumziko fupi tu, lakini tafadhali usiondoke, usiende mbali, maanake tutakaporejea tutaendelea na mengi zaidi, tujifundishe ama tujifahamishe mengi zaidi na daktari wetu Sharon. Naam mtazamaji, tumerudi tena ndani ya kipindi cha Jukwaa la Afya Yako, na bado ndani ya studio niko na daktari wetu Daktari Sharon kutoka Port Reitz. Karibu tena daktari.
Yes.
Sawa, tukiendelea na maswali yetu, kuna pale katika madhara ulizungumzia kuwa mtu anaweza umwa na kichwa, mwingine labda mgongo kidogo, though teknolojia imeenda ikibadilika. Sasa hawa watu wa kuumwa na kichwa, je, huwa mnawafanyia nini?
Hawa watu wenye ambao wanapata pengine madhara ya kuumwa na kichwa huwa tunawaambia kitu ya kwanza, mwanzo unamwambia aongeze kunywa maji, vile vitu vya maji, kwa sababu sababu kubwa ya yeye kuumwa na kichwa huwa ni ule msukumo wa yale maji kwenye uti wa mgongo ya umepungua, kwa sababu kuna maji pale kwenye uti wa mgongo kule ndani huwa yanatembea, kwa kimombo tunaita cerebrospinal fluid.
Naam. Naam.
So wakati ile sindano imedungwa na kama imetumika sindano kubwa na maji yakaendelea kumwagika, ule msukumo wa yale maji huwa inapungua. Sasa ule msukumo wa yale maji ikipungua, ndio unapata kichwa kinakuuma. Alafu ile dawa yenyewe pia huwa inasababisha mishipa ya damu inapanuka kwenye mwili. Sasa mishipa ya damu inapopanuka kwenye mwili, presha yako ama ule msukumo wa damu pia nao huwa unapungua.
Naam.
Kwa hivyo msukumo wa damu kwenye ubongo nao pia unapungua, ndio sasa unapata kichwa kuuma.
Kichwa. Aha.
Kwa hivyo sasa katika kumsaidia huyu mgonjwa ni tuhakikishe kwamba msukumo wa damu umerudi sawa sawa, na tuhakikishe kuwa msukumo wa yale maji kwenye uti wa mgongo, yani cerebrospinal fluid, pia nayo iko sawa sawa.
Sawa. Imerudi sawa. Aha.
Ndio sasa yule mgonjwa kile kichwa kitatulia.
Kitapo.
Kufanya hivyo, mwanzo tunaambia yule mgonjwa anywe maji mengi ya kutosha.
Naam.
Alafu pia kuna kahawa, huwa tunawaambia wanywe kahawa. Akishamalizia upasuaji tunamwambia kunywa kahawa.
Naam.
Kunywa kahawa, ile kahawa tunaita ni stimulant, huwa inakufanya unachangamka kidogo ukinywa kahawa. Hata kwa mtu yoyote yule ukinywa kahawa unachangamka kidogo.
Naam. Naam.
Sasa kile itafanya hii kahawa inaongeza ule msukumo wa damu kwenye mwili.
Naam.
Hata hawa watu wenye wanaugua maradhi ya presha huwa wanaambiwa wasinywe kahawa, kwa sababu kahawa inafanya nini?
Kahawa.
Inaongeza msukumo wa damu kwenye mwili.
Msukumo wa damu.
Kwa hivyo hapa huyu mgonjwa wetu tumesema mwanzo kuwa msukumo wa damu umeenda chini.
Aha. Chini.
Kwa hivyo hii kahawa akinywa itaongeza ule msukumo wa damu kwenye ubongo na kwenye mwili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo damu itatembea vizuri na hatapata hicho kichwa pia kitapungua kumuuma.
Kitabu. Aha.
So akisha kunywa yale maji na amekunywa kahawa na bado hatujaona kama pengine
Kahawa. Amepata nafuu.
amepata nafuu, tunaongeza dawa. Sasa kuna dawa za maumivu za vitengo mbalimbali zenye ambazo sasa tunaanza kumpatia. Kuna aina tofauti tofauti, kuna zile kwa kimombo tunaita opioids. Kuna mfano pengine kuna dawa inaitwa morphine, kuna nyingine inaitwa pethidine. Tunampatia hizo dawa.
Naam.
Tukishamaliza hizo, kuna dawa zingine nazo pia tunampatia ambazo kwa kimombo tunaziita non-steroidal anti-inflammatory drugs.
Naam.
Dawa hizi pia tunampatia. Alafu na kwa mfano kuna dawa zenye ambazo sahihi zimetoka mpya mpya nzuri, kuna Rolac, kuna Acupan, hizo ni dawa zenye ambazo tunampatia.
Naam.
Hata kuna ile ile yetu ya kawaida yenye ambayo tunaijua miaka mingi, diclofenac pia tunaweza kumpatia.
Naam.
Alafu nyingine yenye ambayo tunampatia ni paracetamol, Panadol hii tumezoea hii, lakini tunampatia ile either ya tembe ama ya maji, ile anawekwa kwenye mishipa.
Naam.
So tukimpatia mchanganyiko wa hizo dawa tatu inamsaidia anapata nafuu.
Nafuu.
Sasa katika hizo zote tumefanya na pengine tumeona mgonjwa wetu bado hajapoa, kuna kitu tunaita blood patch yenye ambayo sasa tunachukua damu tuna pale mahali kwenye karibu na pale mahali kwenye ambapo ile sindano ya kwanza iliwekwa kabla kumwekea dawa ile kwa ile dawa ya ganzi sasa ile mwanzo kabisa ikipelekwa theater.
Naam. Naam.
So tunachukua damu kidogo, tunaenda tunaisukuma pale, alafu inaenda inaziba pale mahali kwenye palitobolewa na ile sindano ya kwanza, ili yale maji ya uti wa mgongo yasiendelee kutoka.
Yasiendelee aha.
So ndio hapo sasa ile maji pale ndani yatatulia, alafu na vile utamwambia endelee kunywa maji, anywe kahawa, sasa ataanza kusikia nafuu.
Naam.
Kwa hivyo pengine hayo yote yakitokea, kuna vile huwa tunajaribu kumsaidia yule mgonjwa.
Sasa Aha. Sasa umesema hapo pa kumwekea damu. Damu ni yake, mnaitoa mahali?
Damu ni yake, tunamtoa kwenye mwili wake alafu tunaiweka pale.
Kwa hivyo inamaanisha mtu tena atarudi tena kwa chumba tena cha upasuaji?
Hapana, hiyo tunaweza ifanya tu hata kwa wodini.
Aha.
Sasa kitambo ifike hapo, basi tumejaribu kila njia. Mimi mwenyewe katika miaka hii kazi nimeifanya kwa miaka 16 sasa.
Naam. Aha.
Huu ni mwaka wangu wa 17, sijawahi weka mtu hiyo damu. Kwa kimombo tunaiita blood patch.
Aha. Blood patch.
Yes, blood patch.
Aha.
Sijawahi weka. Kwa hivyo mara nyingi tu unapata tu ni kidogo kidogo, vitu kidogo kidogo, pengine ni kichwa kinamuuma kidogo, kimwambia kunywa maji, kunywa kahawa, kinatulia.
Ah. Naam. Eh. Aha. Ah. Kinatulia.
Ama pengine umwambie kunywa maji, kunywa kahawa, hakijatulia, unaongeza dawa za maumivu kidogo, baada ya muda kidogo inatulia.
Mm. Mhm. Mhm.
Sijaona mimi mtu kwa hiyo miaka yote amewekewa, lakini hiyo ni ile ya mwisho kabisa, ikiwa imebidi imebidi.
Eh. Aha. Mhm.
Kwa hiyo miaka yote mimi nimefanya, hatujafikia hapo kwa blood patch, lakini ni aina moja ya matibabu ya wale watu wana hiyo shida.
Naam. Haujawahi. Oh. Okay.
Ndio
Kwa hivyo kwanza mnaanza na tiba ile ndo kidogo kidogo, ikishindikana kabisa ndo mnaenda kwa hiyo blood patch.
kidogo kidogo, ndio. Lakini ni nadra sana, nadra sana, lakini inatokea.
Aha. Nadra sana. Aha, lakini huwa inatokea. Okay. Okay. Hapa labda Kenya?
Siwezi kuwa na takwimu kabisa za kusema hapa imetokea, hapa imetokea hapa, lakini ni kitu chenye iko kwenye vitabu kuwa hii ikitokea fanya hivi, lakini mimi kivyangu mimi sijawahi iona, sijawahi iona na wala mgonjwa wangu yeyote yule.
Eh, eh. Aha. Ehe. Hujawahi kuona. Aha.
Kwa hiyo miaka nimefanya kazi sijafikia hiyo
Naam. Aha.
kwa hiyo mipaka ya kuwa mpaka lazima tumfanyie blood patch, bado sijafikia.
Ehe. Ah, safi safi sana. Alafu katika hii kazi yako umefanya miaka yote 16. Unajua sasa wewe ni gwiji bwana sasa eh? Labda kuna siku moja labda mlikuwa na mgonjwa akifanyiwa upasuaji, alafu labda mgonjwa akaamka ama labda fahamu zikarudi kabla upasuaji kuisha.
Kuna kitu kwa kimombo tunaita awareness.
Mhm.
Awareness in anesthesia.
Mhm.
Awareness in anesthesia ni ile hali ya mtu anaanza kupata fahamu kwa mbali, sio tena anapata fahamu amke kabisa, anapata fahamu kwa mbali, hata wakati pengine ukiwa mnaendelea, hasa hii inatokea kama mtu amelala.
Mhm. Naam.
So anapata fahamu kwa mbali, anaweza kusikia ni makasi imeshikwa hii, ni mtu ameongea, lakini kwa sababu kuna yale madawa amepewa ya kumfanya alegee, hawezi tamka.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Na isitoshe si huwa tumeshamweka ile tube ya kupumua, so huwa haezi kuongea, lakini anajaribu mwenyewe.
Naam.
Unasikia mgonjwa mara nyingine anakuambia nilikuwa najaribu kuongea, nilikuwa najaribu kuinua mkono lakini siwezi.
Mhm. Siwezi.
Hii huwa inatokea na okay, sio sana vile kutokea, na ni kwa sababu ya vile watu tumeumbwa tofauti.
Aha. Mhm. Mm. Naam.
Katika hizi dawa huwa kuna vile tumeambiwa dawa hii ipatie miligrams 5 kwa kilo. Sasa mimi nitakupatia ile dawa nikijua hii dawa hii inachukua nusu saa.
Mhm. Mm. Naam.
Lakini sasa wewe kwa sababu mwili wako ama maini yako yanafanya kazi vizuri tofauti na wengine, ile dawa unaanza Kuimetabolize, yani unaanza kuifanya iishe nguvu haraka haraka sana kuliko mwingine.
Mm.
Sasa kuna hiyo ni moja ya kuwa inaweza kuwa dawa vile inavyotoka kwenye mwili ama vile maini yako yanavyofanya kazi.
Naam.
Kuna mwingine maini yake yanaweza toa ile dawa, inaweza vunja ile dawa haraka haraka, na wengine maini yake yakavunja sawasawa tu kwa mwendo ule ambao tunatarajia, na wengine ikawa polepole.
Haraka. Naam.
Sasa mtu mwenye ambaye anavunja ile dawa haraka haraka ndio tunapata hizo shida. Pili, mara nyingine ni hizi mashini zetu. Si tumesema kuwa tunampatia dawa, tunaweka kwenye ile tube kwenye ambayo itaingia kwenye mapafu, ndio zile dawa za kumfanya alale ziwe zitaendelea kumpatia, utaendelea kumpatia hizo dawa kupitia ile tube.
Naam. Naam.
Sasa mara nyingine zile mashini zetu, huwa mashini kawaida si huwa inafanyiwa service.
Naam.
Mara nyingine unaweza pata ile mashini pengine haijafanyiwa service muda mrefu. Sasa wakati wewe umeset pale kwenye ile mashini, hapa nataka kuweka 1% ama 0.5%, ile mashini badala ya kupatia na 0.5 ikapatia na 0.1. Sasa unaenda kupatia na dawa kidogo kwa yule mgonjwa. Sasa huwa tunaambia mahospitali, tunaambia wale watu wetu wa maintenance ziwe zile mashini kila mara kwa mara, kuna muda baada ya miezi 6 lazima zije ziketiwe na wale wa engineers waje waziangalie, waangalie kama wazifanyie calibration.
Naam. Naam.
Tunaita kufanya calibration, waje waangalie hii dawa, je, inatoka vile imesetiwa, ndio yule mgonjwa akilala asije akapata ule ufahamu.
Fahamu. Na sasa
Lingine tena, zile dawa zenye ambazo tunawapatia, mara nyingine zile dawa pengine zimetengezwa muda mrefu ama muda wake uko karibu kuisha.
Naam.
Pengine pale kwenye ile karatasi imeandikwa kuwa ita expire mwezi wa pili mwaka 2022. Imefika mwezi wa 10 umeitumia ile dawa, pengine ile nguvu yake nayo ikawa imeanza kuisha.
Kuisha.
Sasa ukimpatia yule mgonjwa alafu awe tena maini yake yanavunja zile dawa haraka haraka, unapata yule mgonjwa anaweza kupata fahamu katikati ya upasuaji.
Aha.
Lakini kabla ya hayo yote, kwenye zile mashini zenye huwa tuko nazo, huwa kuna vipimo huwa tunaangalia.
Naam.
Kwa hivyo yule daktari nusu kaputi kazi yake ni aangalie mgonjwa yuko sawa na aangalie vile vipimo kwenye mashini ili kuzuia ile hali.
Aha, kwa hivyo mashini itakujulisha dawa inaisha, dawa bado iko nyingi.
Ehe. Ehe.
Aha. Na sasa hapo ukisema wakati mnaweka dawa umesema kuwa kuna mtu mwingine maini yake labda anamaliza dawa haraka, mwingine maini yake hayamalizi haraka. Tofauti ni nini? Labda ni maanake kuna kwengine utaambiwa oh, mtu wa kubugia pombe dawa hii yake haifanyi kazi vizuri, ama labda utuelezee dhana hiyo ni kweli kuna tofauti ama ni vipi?
Kwa wale watu wenye ambao wanakunywa pombe hasa, wale wenye ambao wanakunywa pombe sana sana maini yao huwa ile pombe huwa zinaharibu maini.
Naam.
Na unapata yule mtu akipewa dawa lazima upunguze kile kiwango kwa sababu maini yake hayafanyi kazi vizuri.
Vizuri.
Umenielewa?
Naam.
Sasa ukimpatia yule mtu dawa nyingi ama ile dawa yenye ambayo anastahili kupewa, atakaa muda mrefu kabla kuamka. Alafu kuna wale watu wenye ambao wanatumia mihadarati.
Naam.
Wale watu wenye ambao wanatumia mihadarati wale, ukimpatia zile dawa tayari za mihadarati zinawafanya wanasikia wako aire aire, wanasikia tu ni kama wamepewa dawa.
Eh, ehe. Naam.
Kwa hivyo wale nao unaweza tumia dawa nyingi kwa sababu maini yao yameshazoea yale madawa.
Mhm. Mhm. Ehe.
Kuna ile hali tunaita tolerance.
Naam.
Wamekuwa addicted, yani mpaka ile dawa sasa yani imeizoea kwenye mwili kabisa.
Imezoea.
Sasa nikija nikimletea hizi zangu nazo sasa, nikiwa naendelea kumpatia hizi zangu, itabidi mimi nimuongezee dozi zaidi ndio iweze kumshika.
Mhm. Naam. Mhm, zaidi. Aha.
Sasa ukiangalia wale watu wenye ambao wanakula mihadarati, kuna challenges ambazo huwa tunapata.
Naam. Mhm.
Kuna mwingine utampatia ile dawa, sasa ile ukishampatia ile dozi useme mimi huyu anakula mihadarati pengine wacha niongeze dawa.
Mm. Mm.
Ukimpatia tena maini yake nayo yanaweza kuwa yana shida kwa sababu ya hii mihadarati amekula kwa muda mrefu.
Haya. Ehe. Ehe.
Tena sasa ile dawa ianze ichukue muda mrefu sasa kuamka. Sasa hawa watu wa mihadarati huwa wanatutatiza kiasi, kwa sababu ni uwe mwangalifu sana wakati unapompatia dawa.
Naam, naam. Kwa hivyo ina maana kabla umchukue mgonjwa lazima ujue historia yake.
Lazima uchukue historia yake vizuri kabisa, ujue huyu yuanywa pombe, huyu yuala mihadarati, huyu yuko na dawa zingine yuala.
Na akikudanganya? Aha.
Unajua kila mtu huwa yuko na mambo yake anafanya.
Na sasa kwa mfano akikudanganya kwambie mimi sinywi pombe lakini labda ni mlevi chakari. Kuna njia mnaweza jua labda?
Sasa hapo huwezi jua. Sasa unajua wewe, haya ni maisha yako, umekuja kwangu unataka usaidizi.
Naam.
Kwa hivyo ile sawa kabisa nijiweke wazi kwangu mimi, kwa sababu kosa lolote mimi nitakalofanya litaathiri maisha yako.
Usaidizi, ehe. Naam, naam, naam. Aha. Haya. Aha, tukimalizia malizia maanake naona mtazamaji muda nao ndio huo unatupatia kisogo. Nafikiri daktari, nitakupatia kama dakika moja ama mbili upate kumshauri yule mtazamaji ambaye anakutazama kwa sasa. Kwa yule ambaye anapenda kunywa pombe, labda ongea naye. Tuko na vijana pale nje, ongea na wao. Manake ugonjwa si kwamba kila mtu anaomba ugonjwa. Ugonjwa huo unatokea. Na tutasema ni kama ni lazima kwa wakati mmoja katika maisha ya mtu mpaka mtu awe mgonjwa. Kwa hivyo ni vizuri mtu akifanya nini, akichukua tahadhari. So naomba uongee na yule mtazamaji mawili matatu tu ukapate kumpatia ushauri kidogo.
Kwanza ningependa kuambia mtazamaji kuwa ni vizuri kabisa kujiweka wazi kwa daktari wako. Unapoenda kwa huduma ya afya, unatakikana umwambie yule daktari wako, je, mimi pengine nina shida gani hasa, kabla ya kupewa zile dawa za kulala ama za kufa ganzi. Unatakikana ujieleze hasa, useme pengine mimi nina uraibu fulani, ili zile dawa anazokupatia akupatie kiwango kinachostahili.
Naam, naam.
Unatakikana pia wewe mwenyewe uweze kusema kuhusu afya yako, ujieleze, je, mimi nina allergy gani? Kuna dawa nikila huwa zinanifurisha mwili, ama kuna dawa nikila huwa zinanifanya niwe ninapata shida fulani, kabla yule daktari akupatie dawa. Pili, wakati unapoenda kufanyiwa upasuaji, inatakikana uwe na muwe na mazungumzo na yule daktari wako nusu kaputi. Huyu daktari wa kulaza, huyu daktari wengine wanamuita ni daktari wa kufisha ganzi. Ukae naye umuulize maswali. Je, unanipatia dawa gani? Unanipatia hii ya kulala ama unanipatia hii ya nusu? Na hii ya nusu ukinipa, athari zake ni zipi? Akueleze vizuri. Uko na haki wewe kama mgonjwa kujua ni yapi ambayo dawa gani ile ambayo unapewa. Na uko na haki wewe mgonjwa kujua athari ama kwa kimombo tuseme advantages na disadvantages ya kila ile dawa yenye ambayo unapewa.
Naam.
Mwisho ni kuwa katika kila dawa tunayopewa huwa ina athari zake zenye ambazo huwa tunazijua. Kwa hivyo ikiwa imetokea, ni uwe unaweza kumwambia yule daktari wako kwa wakati ufaao ili aweze kukusaidia. Kwa wale watu wenye ambao wanatumia mihadarati ama vileo fulani hivi, tuseme kama pombe ama hizi madawa za kulevya, yote hayo iwapo unatakikana kwenda kufanyiwa upasuaji na hizi dawa lazima upewe, basi huwa zinatutatiza pale kwenye tukiingia katika chumba cha upasuaji ili tuweze kukusaidia. Kwa hivyo mimi wale vijana wenye ambao wanatumia dawa za hizo mihadarati ningeweza kuambia tu wawache, kwa sababu ugonjwa hauwezi, huwa hatufanyi application kupata ugonjwa, lakini ukija ni daktari aweze kukusaidia. Kwa hivyo kama unaweza kuacha hayo yote ambayo unatumia, itakuwa bora zaidi kwa afya yako.
Haya, shukran sana, shukran sana. Natumai mtazamaji wangu umefaidika pakubwa siku hii ya leo. Asante sana daktari kwa wakati wako. Mungu akipenda nafikiri tutakuwa nawe tena pamoja.
Asante.
Asante sana pia kwako mtazamaji kwa wakati wako. Shukran sana, shukran sana kwa wote waliotutazama. Kwa hayo machache au mengi, ninasema shukran sana. Kwaherini siku nyingine tena katika kipindi cha Jukwaa la Afya Yako. Mimi naitwa Judy Ngongodi Kiongo. Kwa heri.